Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na ikiwa ni siku yetu ya tatu, tunaendelea kujifunza mahali hapa. Uko na mimi Madam Johanitha Jeremiah, ni mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa masuala ya vijana. So karibuni sana tunapoendelea kujifunza kwa habari ya nguvu katika majira mapya. Nimetangulia kwa kukwambia kwamba majira mapya yanahitaji nguvu mpya, hatuwezi kwenda kwa kukariri. So karibu sana kwa wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi chetu, na tuombe. Mtakatifu Mungu uishie mahali pa juu sana palipoinuliwa, ninasema ni asante kwa ajili ya malango ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Umekuwa mwema kwetu Jehova, umetulinda, umetutunza. Hata pale ambapo hatukujua kama tunapitia katika vita, lakini Jehova ulitutunza nafsi zetu. Hata pale ambapo hatukuona, e Bwana, lakini wewe uliona. Hata yale ambayo masikio yetu hayakusikia, lakini wewe Bwana uliyasikia na ukatutetea katika nyakati hizo. Ndiposa e Bwana, ninaposema asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja huko mahali aliko, ninakusihi neema yako iendelee kutubeba asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya malango haya ya alfajiri ya leo e Bwana. Tunaiamuru baraka ya kwako ikaiangazie siku ya leo e Bwana, hata kile ulichokikusudia kitimilike kikatimilike. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja mmoja. Mungu, tunaomba toba na rehema pale ambapo hatukuenenda sawa. Mungu, nitumie kama chombo mbele ya macho yako. Sifa na utukufu na heshima na adhama sigusi, ila ninakurudishia wewe Jehova uishie mahali pa juu sana. Ninakusihi neema yako iendelee kuonekana, ninakusihi nguvu yako iendelee kuonekana. Roho Mtakatifu wako aende pamoja na sisi, usitupite Bwana, usitupunguke e Bwana. Ninasimama kinyume na kila nguvu zote e Bwana, zote kafikra. Ninakusihi neema yako iendelee kusimama. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Basi karibuni sana darasani, na katika siku ya leo tunakwenda kuendelea kujifunza kuhusiana na nguvu katika majira mapya. Nilianza kwa kusema kwamba katika majira mapya tunahitaji nguvu mpya, na tena sio nguvu mpya, tunahitaji nguvu kubwa sana ya kuweza kutusaidia katika majira mapya. Sasa leo tunakwenda kuangalia kwa nini katika majira mapya tunahitaji nguvu mpya. Tutaanzia hapo, lakini tutaangalia malango ya mafanikio katika majira mapya ambayo kama mwana wa Mungu, kama unatamani kwenda kiwango kingine, unatakiwa uweze kushughulika katika hayo malango, ushughulike na hayo malango. Kwa nini katikati ya majira mapya, katika majira mapya tunahitaji nguvu mpya? Nimekwambia majira ni wakati, majira ni wakati. Na nikakwambia kila jambo limefungwa katika majira. Sasa tuangalie kwa nini katika majira mapya tunahitaji nguvu mpya. Kitu cha kwanza, kuna majaribu mengi yanayofisha na kuyumbisha nguvu yetu. Na tena mambo yanayoyumbisha nguvu zetu ni yale tunayoyapitia. Kuna mahali unaweza ukapitia. Kuna mahali unaweza ukapitia pakasababisha nguvu yako ikarudi nyuma. Hata kama ya kwamba jana ulikuwa umesimama vizuri, lakini ukasimama au ukapita katika hiyo hali, ukapita katika hayo majira, katika nyakati tunaziita ni nyakati ngumu, nyakati za kujaribiwa, nguvu yako ikafa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ni ngumu ambazo lazima usipojua namna ya kuweza kusimama katika hizo nyakati, basi ni wazi kwamba hata katika majira mapya utakuwa hauna nguvu, kwa sababu lengo la majaribu huwa ni kuifisha nguvu yako ya ndani. Lengo la majaribu ni kuifisha nguvu yako ya ndani. Ninapenda sana kumsoma Nabii Eliya. Nabii Eliya ni kati ya manabii ambao walifanya mambo makubwa sana. Walifanya mambo makubwa sana. Alifanya miujiza. Nabii Eliya alifufua watu. Nabii Eliya aliomba, mvua ikanyesha. Nabii Eliya alisimamisha mvua kunyesha, lakini Nabii Eliya Aliwaua manabii wa Baali. Hivi unaweza kufikiria nguvu hii ambayo Nabii Eliya alikuwa nayo? Anawakusanya Israeli nzima, anasema na ijulikane leo kama Mungu wangu anaishi, kama Mungu wenu anaishi, na ijulikane leo. Akawakusanya taifa zima. Na wakati anawakusanya, mahali alipokuwa amewakusanya ilikuwa ni sehemu ambapo ni makutano, wanakutana. Ina maana taifa zima wanaweza wakawa wanaangalia ni nini kiko kinaendelea katika ile milima. Yeye alisimama peke yake, akasimama akasema, na ijulikane leo kama Mungu wangu anaishi. Manabii Baali wako manabii 450. Akawaambia, okay, sio shida. Nyie si mmesema yuko Mungu wenu, muite Mungu wenu na mimi nitamuita Mungu wangu. Alafu anawadhihaki, anawaambia labda okay, mmeweka sadaka na Mungu wenu hajashuka, labda Mungu wenu amelala au alikuwa ana mambo, ana shughuli nyingi. Emjichanjeni, labda atasikia hata hizo harufu za damu. Anawadhihaki kwa imani kubwa, huku akiwa anajua kilichoko ndani yake. Nabii Eliya alifanya mambo makubwa sana sana. Lakini baada ya kuyafanya yale mambo, anaupata waraka kutoka kwa Malkia Yezebel. Alivyopata waraka kutoka kwa Malkia Yezebel, Malkia anamwambia kesho panapo majira kama haya, anamwambia kwamba atamuua. Nabii Eliya anaghadhabika. Nabii Eliya anaipoteza nguvu yake, anaipoteza tumaini lake. Nabii Eliya anakimbia. Anapokimbia anaenda jangwani na anaiombea nafsi yake kufa. Anasema mimi sio mwema kama baba zangu. Sasa unaweza ukafikiria mtu kama huyu ambaye jana yake alifanya mambo makubwa sana, akawaua manabii wa bahari, akawaua, akawachinja, akafanya kila kitu hicho, lakini leo yake anasema ya kwamba mimi sio mwema, Mungu ichukue nafsi yangu. Unajua Mungu akawa anamwangalia. Kwa kumbe kuna wakati majaribu unayopitia yanaiua nguvu yako ya ndani. Na hivyo kama yanaiua nguvu yako ya ndani, hivyo basi ili uingie katika majira mapya unahitaji nguvu mpya. Na ndio maana Eliya wakati amezimia kwenye ile hali yake, anajinyoosha kwenye mretema, anamwambia Mungu, Mungu mimi sio mwema kama baba zangu, ichukue nafsi yangu. Malaika anamtokea, anamwambia inuka ule, inuka ule, akamletea chakula. Mara ya pili anamtokea, anamwambia inuka ule, kwa sababu safari hii ni kubwa mno kwako. Kwa hiyo majaribu, makwazo tunayoyapitia yanaweza yakakufanya ukaiua nguvu yako, yanaweza yakaua nguvu yako ya ndani. Sasa ni mara ngapi umepitia mambo magumu? Kwa sababu sote ni wanadamu. Okay, katika nyakati ngumu ulizozipitia ni kitu gani ulichokifanya? Ni kitu gani ulikifanya ili kuiongeza nguvu yako ya ndani? Uwe na uhakika kama haujafanya kitu, ile nguvu inakuwa imepungua. Lazima uweze kuiongeza ili uweze kuendana katika majira mapya. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini sababu ya pili kwa nini tunahitaji nguvu katika majira mapya. Katika kila majira kuna jambo lililokusudiwa kufanyika. Hivyo basi kila majira yanahitaji nguvu nyingi ambayo ni tofauti na jana ili kuweza kushinda. Ni sawa na sababu ya hapo juu kwamba majaribu. Kwa hiyo sasa Eliya alikuwa anaiendea hatua nyingine kubwa ndani yake. Ndani ya Eliya alikuwemo Elisha. Ndani ya Eliya walikuwemo wafalme wakubwa wa Israeli ambao baada ya kuwaweka wakfu walikuja kusimama na kufanya mambo makubwa sana, lakini alikuwa hajawaweka wakfu. Alafu Eliya yeye alikuwa anajitazamia alale ajinyoshe afe, lakini Mungu hataki kumuua kwa namna hiyo. Eliya ni kati ya wanadamu ambao historia yao ya kuzaliwa haionekaniki, lakini yeye hakufa kwa kuzikwa kwenye udongo kama hivi tunajua. Eliya alitwaliwa kwa moto. Sasa fikiria mtu anatwaliwa kwa moto na wakati anajiombea kwamba afe. Kwa hiyo kumbe katika kila majira kuna jambo lililokusudiwa kufanyika. Hivyo basi majira mapya yanapoingia, jenga kutafuta nguvu zaidi ili yale majira yanapoingia uweze kusimama sawasawa. Lakini sababu ya tatu kwa nini tunahitaji Tunahitaji nguvu katika majira mapya. Kiwango kikubwa cha mafanikio kinahitaji nguvu kubwa sana. Sasa katika hili mimi sikutii moyo kwamba Bwana atakusaidia, Bwana atafanya hivi, Bwana atafanya hivi. Yaani lazima uwe na uhakika kwamba kama unahitaji kwenda hatua nyingine, lazima uwe na nguvu kubwa zaidi ya hatua ya jana. Na ndiyo maana hata kwenye level tu za elimu ya kawaida, mtihani anaofanya mtoto wa darasa la 7 ni tofauti na mtihani anaofanya mtoto wa kidato cha 4, ni tofauti na mtihani anaofanya mtoto wa kidato cha 6, ni tofauti na mtihani wa chuo kikuu. Hizo ngazi unavyoziona zinaendelea kupanda kupanda kupanda. Hivyo hivyo hata katika maisha, unapotoka level ya chini, unapotoka level ya chini ukaingia level ya juu, unahitaji kiwango kikubwa sana cha maarifa ili uweze kushinda mitihani. Hivyo hivyo hata katika majira mapya, katika maisha ya kwetu, ili uweze kuyapata mafanikio makubwa unahitaji kiwango kikubwa cha nguvu cha kukusukuma kuweza kupata yale mafanikio. Sasa shida kubwa ni kwamba huwa tunapenda kutembelea nguvu na upako wa jana. Kwa mfano kwa Eliya hapa, yani upako wa jana haukumfaa kwa sababu leo tena ili kupambana na waraka wa Yezebel alikuwa anahitaji nguvu mpya, lakini sasa Eliya aliikosa wakati ule, na ndio maana ukaona ndani yake anakufa. Kwa mafanikio makubwa yanahitaji nguvu kubwa ya kuyabeba. Mission kubwa ya kimungu inahitaji nguvu kubwa ya kuibeba, na ndio maana kila majira lazima aweze kuji-upgrade na upate nguvu mpya ili iweze kukusaidia. Tunamwona hata Bwana Yesu. Bwana Yesu kabla hajaingia kwenye mission yake anaingia kufunga na kuomba siku 40. Just imagine. Huyu ni mwana wa Mungu, lakini anaingia siku 40 usiku na mchana, anafunga, anaomba. Anasema Mungu, hii mission ninayoiendea, hii mission sio ya kawaida. Hii mission ni mission ambayo inahitaji nguvu sana. Itakwenda kuwakomboa watu, itakwenda kukomboa vizazi, itakwenda kukomboa ulimwengu. Sasa changamoto kubwa inayowapata watu, inayotupata ni kutamani kufanya mission kubwa pasipokuwa na nguvu kubwa. Wewe unasikia kabisa Mungu anakuambia ya kwamba hapa hii mission ni kubwa na lazima uifanye, lakini hakuna jitihada yote unafanya kuitafuta nguvu ya Mungu. Uwe na uhakika utashindwa tu. Kwa hiyo lazima uwe makini, uitafute nguvu mpya katika majira mapya, kwa sababu mission kubwa inahitaji nguvu kubwa. Mission kubwa ina kiwango kikubwa sana cha upinzani kutoka kwa adui. Changamoto kubwa inayopatikanika ni kwamba wakati wewe unajiangalia kwa namna ya kawaida, adui anaujua uimara ulio nao. Yaani unaweza ukajiangalia ni wa kawaida sana, na hapa ukitaka kuangalia wewe angalia kama huwa unapitia wakati mwingine unaoneshwa ndoto. Jiangalie katika ndoto. Unaweza ukajiona wewe ni mtu wa kawaida, lakini uko unapambana na unajiona una nguvu kabisa, unajiona unapambana na watu na sasa ile inakuwa ni picha yako ya ulimwengu wa roho, na ile picha inakuwa inakuonyesha jinsi ulivyo powerful katika ulimwengu wa roho. Ukijiona unapigwa, ujue katika ulimwengu wa roho wewe hauna nguvu. Lakini ukijiona uko very powerful, unapambana, unapigana, unashangaa, unafanya hivi, unafanya hivi, unaamka unasema Mungu wangu, bwana nimeota ninafanya hiki. Yes, kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho ndio nguvu uliyobeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango kikubwa cha mafanikio kinahitaji nguvu kubwa sana ya kuweza kukibeba. Maandalizi hayo ni katika kila majira upate nguvu. Lakini sababu ya nne kwa nini tunahitaji nguvu mpya katika kila majira? Kwa hiyo tunahitaji nguvu mpya katika kila majira. Katika malango ya majira mapya kuna vita. Haleluya. Katika kila malango ya majira mapya kuna vita. Kuna vita kubwa sana hujapata kuona. Kuna vita. Adui anaona kabisa kwamba huyu mtu sasa hivi haya majira yake ni majira ya kuinuliwa kwenye eneo fulani. Anachokifanya, anainua vita. Anapoinua vita, wewe sasa mwana wa Mungu hauna maarifa yoyote. Kwa hiyo sasa anainua vita kwenye malango ya mafanikio. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi.
wanipingao. Wako wengi wanipingao. Kwa hiyo kuna upinzani mkubwa sana, na bahati mbaya ni kwamba watu tunakuwa hatufahamu. Tunaona tu mambo yanaenda. Unajiona umefanikiwa, unasema nimefanikiwa. Unajiona kwamba umepata kitu fulani, unasema nimekipata. Lakini kuna vita nyuma yake, kuna vita nyuma yake. Haleluya. Kwa hiyo katika malango ya majira mapya kuna vita ambavyo adui anainua ili kuweza kuzuia kile cha kimungu ambacho kilikuwa kiweze kupitishwa. Na ndio maana ukisoma katika Mhubiri, Mhubiri anasema kwamba nikaona kitu cha kushangaza sana. Nikawaona wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. Kwa hiyo ilikuwa ni vice versa, yani vice versa. Wanaotazamiwa kwamba wangekuwa kwenye level fulani ya mafanikio ndio wako wanatembea kama watumwa. Ha? Lakini wale ambao waliokuwa ni watumwa wako juu ya farasi. Kwa hiyo ni katika hata maisha ya kawaida kuna level unatakiwa uwepo, lakini hauko pale. Kwa sababu kwenye malango yako ya mafanikio kuna upinzani. Adui alishaona kwamba hichi kuna kitu kikubwa ndani yako, akainua upinzani na wewe haukujua namna ya kusimama. Sasa kwenye malango yako, ili baraka yote itokee, kuna malango huwa yanafunguliwa kuiruhusu. Malango yanafungua ile baraka kuiruhusu. Kuna malango watu, kuna malango mahari. Basi tunaenda kuangalia malango ya mafanikio. Ili baraka yote iweze kutokea, kuna malango huwa yanafunguliwa. Mlango ni sehemu ambayo inamruhusu mtu kuingia na kutoka. Mlango ukiwa umefunga, aliyeko nje hawezi kuingia ndani. Hata kama ni baraka ya Mungu, hawezi kuingia ndani. Lakini pia kwenye mlango kukiwa kuna mlinzi. Kuna mlinzi. Mlinzi akafika pale, mtu ana kitu chako, ana pakeji yako, ana zawadi. Akafika pale kwenye mlango wako, mlinzi akamwambia kwamba hauwezi kuingia ndani. Uwe na uhakika yule mtu ataondoka. Sasa kuna watu kwenye malango yao kuna vizuizi, kuna vizuizi. Yes. Sasa tunaangalia kwa habari ya malango watu na malango mahali. Watu huwa ili uweze kufanikiwa kuna mtu mmoja unatakiwa kukutana naye. Kuna kitu unawezekana unakiomba kwa miaka 5, lakini kuna siku moja utakutana na mtu, kitu ambacho umekiomba kwa miaka 5 kitakuwa solved ndani ya dakika 2, na unashangaa sana, mbona ni hichi kitu nilikuwa ninaomba sana, lakini kumbe katika malango kuna mtu ametumika kama lango kupitisha kile kitu cha kwako. Na ndio maana lazima sana katika kila majira kuomba package, kuomba kwa ajili ya package ya malango watu wanaotumika. Sasa hapa kitu anachotumia adui, adui hawezi kubadilisha hatima ya kwako, hawezi. Lakini kitu anaingia kwenye malango kwa sababu yeye tayari ameshajua kwamba huyu mtu akisimama vizuri kuna kitu fulani kimebebwa. Anakubadilisha badilisha watu. Unakutana na watu wasio kwa sahihi, au unashindwa kutambua majira ya kwao, unaenda kwa kuchelewa, unaenda kwa namna yoyote, unaenda hovyo hovyo. Haleluya. Kwa mfano, ulishawahi kukutana na watu fulani unaishi nao ni marafiki zako, lakini haupigi hatua. Yaani kile ukijaribu kujikwamua unabaki pale pale, yani pale pale hautoki, hauchomoki pale. Lakini siku unatoka unashangaa baraka zinaanza kukuijilia. Kumbe ulikuwa umejiambatanisha na watu ambao walitumika kama malango watu, na wakawa wanapitisha mambo ambayo sio kukufanikisha wewe. The same. Hata kwenye mahusiano unaweza ukahusiana na mtu ambaye miaka nenda rudi mnahusiana, hakuna kitu cha maana mnafanya. Yaani unahusiana na mtu na hakuna kitu cha maana mnafanya. Yaani nyie mpogo kwenye mahusiano ni kuambiana tu, oh baby I love you, I love you, I love you, I love you, oh, oh, oh. Hakuna kitu cha maana mnafanya. Yule mtu anafanya kupotezea muda yule mtu, unajua. Anafanyika tu kama lango pale. Unaelewa? Lango ambalo shetani analitumia, amemweka mtu ambaye sio sahihi. Yule mtu yuko tu pale. Miaka naenda rudi, mnaenda, baadaye unashangaa hivi, kwa nini nilikuwa nimepoteza muda na mtu kama huyu? So katika kila majira kuna package ya watu ambao wanatumika kama malango, Mungu huwa anawatumia. Tunamuona Yusufu hapa. Yusufu yeye aliingia gerezani kwa kesi ya kusingiziwa kwamba alitaka kumbaka yule malkia, lakini haikuwa kweli. Lakini yeye haikumuua nguvu zake, Amefika kule, ameendelea kufasiri ndoto, ameendelea kuwa mwenye ushuhuda mzuri, ameendelea kufanya kazi kwa bidii. Siku moja mkuu wa wanyweshaji na waokaji waliota ndoto, wakamletea kwamba sisi tumeota hivi, akawafasilia. Alivyowafasilia basi, lakini akawakumbusha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 40 pale mstari 22, mstari wa utaanzia hata mstari wa 16, Yusufu anawaambia tafsiri za ile ndoto. Mstari wa 18, Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atainua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akafanyia karamu watumwa wake wote, akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji. Kwa mkuu wa wanyweshaji anarudi kwenye nafasi. Lakini Yusufu akamwambia utanikumbuka, lakini hakumkumbuka. Lakini baada ya miaka miwili kupita, siku moja Farao ana shida na ndoto. Anasema kuna jamaa mmoja aliwahi kunifasiria ndoto, hebu nimwambie. Anakwenda kumwambia Yusufu anaitwa, anavyoitwa anatafsiri ndoto. Anavyotafsiri ndoto kuhusu miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya neema. Basi mfalme anasema tumpate wapi mtu mwenye hekima kama huyu? Tumpate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Kama umeweza kutafsiri ndoto hii, basi unaweza hata kuisimamia. Kuanzia pale maisha ya Yusufu yanabadilika. Yusufu anakuwa mwenye cheo kikubwa sana, anakuwa waziri mkuu kwenye ile nchi. Yusufu maisha yake yanabadilika kwa ajili ya mtu mmoja tu aliyemtaja mahali. So unamhitaji mtu katika malango ili akutambulishe mahali ambapo wewe huwezi kufika. Kwa kawaida isingekuwa rahisi mtu ambaye aliyeingia gerezani kwa kesi ya kusingiziwa kumbaka malkia atolewe hivi hivi. Hata kama angesema mimi ninaweza, wangemwambia wewe unaweza, wewe unawezaje, wewe hatukuamini. Lakini mtu mmoja alimwaminisha mbele ya mfalme na mfalme akampa ile nafasi. Lakini kuna malango ya mahali. Malango ya mahali unatakiwa kujua na kuwepo mahali fulani ili upate baraka fulani. Sasa adui anachokifanya, anakufanya uwe mahali ambapo hutakiwi kuwa. Kwa hiyo sasa sio kila mahali kuna baraka yako, lakini malango ya mahali yanakuruhusu wewe kuweza kupata kitu kilichoachiliwa kupitia mahali pale. Kwa mfano, unaweza kuwa unafanya biashara, unaenda mkoa Dar es Salaam, unashangaa mkoa wa Dar es Salaam ni mzuri kwa watu kupata riziki na kufanya biashara, lakini unashangaa mambo hayaendi. Na ghafla unatoka kwenye ule mkoa unaenda. Unavyoenda mkoa mwingine unashangaa mbona mambo yamekuwa mepesi zaidi kuliko. Why? Lakini kumbe kule kulikuwa kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ibrahim aliambiwa atoke, toka, toka. Akatoka na ndugu yake Lutu. Wakatoka wakaelekea nchi nyingine. Huko ndiko Mungu alipokwenda kuwabariki. Kwa hiyo basi kuna malango, na ni vizuri sana kujua kuhusu malango ili uweze kufanya nayo kazi, ili yaweze kuachilia yale yaliyo kimungu katika majira mapya. Watu wengi wanaenda tu kwa bahati, anafikiria kwamba kitu chochote kitatokea muda wowote. No, kuna principle. Ubaya ni kwamba principle hizi adui anazitambua na kuzitumia wakati ambapo wana wa Mungu na wana wa nuru wanaziacha. So ni maombi yangu kwa Bwana akusaidia katika malango haya, basi ukapate kuwa ni mtu ambaye watapita watu walioko sahihi kwa ajili yako na watakusaidia kutimiza hatima ya kwako.